Bwana kiongozi, vipi?
Safi safi, habari yako?
Kwa baadhi ya watu ambao hawakufahamu, mimi nakufahamu, jitambulishe, unaitwa nani?
Wananifahamu Tanzania, wananifahamu, yeah.
Wanakufahamu? Aishi Manula. Kwanza unajisikiaje ama umepata furaha gani baada ya kukabidhiwa kombe leo la ligi kuu ya kandanda Tanzania bara?
Nadhani ni kitu kikubwa, ni kitu ambacho tulikuwa tunakitegemea kukifanya mwisho wa msimu na ni moja kati ya malengo ambayo klabu iko nayo. Kwa hiyo ni kitu kikubwa kwa sababu kutimiza lengo la klabu, yes.
Umekutana na walimu wengi, umeonaje uwezo wa kocha Patrick Aussems hasa katika uwezo wake wa ufundishaji na namna ambavyo amewezesha Simba kuweza kupata kikombe?
Walimu wote nikutana nao ni walimu wazuri na wanajua kufundisha, yes.
Na changamoto gani ambazo unadhani mmezipata hasa katika hafla hizi na shamla shamla za kupata ubingwa hii leo siku ya leo hapa katika uwanja wa Jamhuri?
Nadhani kwa ujumla, kwa ukizungumza mashindano yote, changamoto ni zile zile za kila siku, kwa sababu kama wewe ni timu ambayo unataka ubingwa, basi kuna timu ambazo zenyewe zinataka pia ubingwa. Ukiangalia tunavyoanza ligi, timu zote zile zinakuwa zina malengo ya kutaka kuchukua ubingwa. Kwa hiyo mwisho wa siku kadri ligi inavyozidi kuendelea ndo unazidi kuachana. Kuna mwingine ambao anakuwa anaenda kwenye kushuka daraja, mwingine anakuwa kwenye nafasi za kati hivyo. Kwa hiyo lakini ligi kwa ujumla ilikuwa ni ligi ngumu, ni ligi na ligi ya ushindani.
Ukiachana na kuwa na ligi ya ushindani, ni mechi gani ngumu ambayo Simba ama wewe kama golikipa unadhani ulipata changamoto kubwa sana mpaka leo hii unapata mafanikio?
Nadhani mechi zote za ligi zilikuwa ni mechi ngumu na ni mechi za ushindani, lakini kuna mechi zingine zinatokea kulingana na ugumu wa mechi, lakini inakuwa mnaweza kuirahisisha mapema, ndio maana mnaweza kuhisi watu wakahisi mechi rahisi, lakini mechi zote zilikuwa ni mechi ngumu na ni mechi za ushindani, na kama unavyofahamu timu yoyote inapokuja kucheza na Simba ni kitu kingine na tofauti na wao wanapocheza na watu wengine.
Neno moja la kuambia mashabiki ambao wamejitokeza hapa katika uwanja wa Jamhuri na ambao walioko majumbani ambao hawajapata nafasi ya kuweza kushuhudia ukichukua ubingwa wa ligi kuu ya kandanda Tanzania bara.
Kwa kwanza tunawashukuru kwa support yao ambao wametupatia, kwa sababu walikuwa bega kwa bega na sisi. Ukiangalia mechi zote kuna watu wanatoka mikoa ya jirani wanakuja kuangalia mechi ya Simba. Kwa hiyo hiyo tu ni upendo tosha na kuonyesha kwamba wana nia na lengo kwamba ili sisi wachezaji wao tuweze kufanya vizuri. Na ukiangalia leo wameweza kujitokeza pia kwa wingi kuja kutusupport na wakiamini kwamba tutashinda, na ili tunapokabidhiwa kombe basi tuna furaha, lakini all in all kwamba tunawashukuru sana.
Shukrani sana.
Asante.
Hongera sana.
Fresh.
Hapo sababu wanaoingia wanapoingia
Sio watakuwa mbele kweli ya ile gari kweli.
Nice. Ngoja tuwaulize. Oi.
Wewe muulize kama unaelekea
Kama
Dodoma. Muulize kama mnaelekea Dodoma.
unaelekea Dodoma. Eh?